Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Niko hapa kwa minajili ya kuja kumtangazia kijana wetu ambaye kwa majina anaitwa Huda Awadh. Huda Awadh ana problem ya moyo na ametakiwa mtoto wetu huyu apelekwe India ili aende akatibiwe na afanyiwe operation ya moyo, na estimation au pesa ambayo yahitajika ili afanyiwe matibabu kama hayo ni shilingi 1,300,000. Na Huda si mara ya kwanza kufanyiwa mchango, bali kwa mara ya kwanza alifanyiwa mchango na Sheikh Yusuf Abdi, chairman wetu wa AK with Youth, na akafaulu katika mchango wake na akaweza kufikishwa katika eneo la India na akafanyiwa matibabu. Kipindi hiko alikuwa na mwaka mmoja na nusu, na kwa hivi sasa problem ile ile ni ile ile problem,
Problem nyingine kwa simu.
na kwa hivi sasa imezuka problem nyingine kwenye moyo wake, imehitajika pia tumfanyie mchango kwa mara ya pili ili aende akatibiwe katika eneo la India. Ndugu zangu watazamaji, hakuna anayependa kuomba, lakini hufika mahali ikabidi mtu baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akawa ni mwenye kuwaelekea wanadamu ili waweze kumsaidia. Na jambo hili la kuomba halikukatazwa, bali lililokatazwa ni mtu kuomba pasina kuwa na haja, yani akaomba kwa njia ya atakathur, kwa njia ya kujizidishia juu ya kile ambacho kwamba ako nacho. Lakini ikiwa umekosa budi, huna cha kuweza kukusaidia, ikiwa ni katika upande wa chakula au ni matibabu, basi hakuna ubaya kuomba wala si aibu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sote sisi tuwasaidie wale ambao wanahitaji, wale ambao wana haja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi babake mtoto naitwa Awad Ahmed Awad. Huyu da tangu alipozaliwa alikuwa na problem ya moyo. Moyo wake ilikuwa very complicated, ilikuwa upande wa kulia, alikuwa kuna tundu mbili kwenye moyo wake na mishipa zake ilikuwa zimechanganyikika, na alikuwa na problem pia kwenye pipe zake za chakula. Alhamdulillah, katika ile mchango wa kwanza tumefaulu, akatibika hayo yote. Lakini kabla haijafanyiwa hiyo amalia, ilikuwa pale pale hivyo kwa India ikaonekana kuna maradhi nyingine itatokea, lakini sio kwa sasa, lakini kwa sasa hii anaweza kuishi. Anaambiwa baada ya miaka 3.5 mtoto atakikaniwa arudi afanyiwe amalia ya pili. Na sasa hii ndio atakikaniwa afanyiwe Fontan surgery, ambapo ataikuwa pipe valve kuanzia kwenye mapafu zake na maini ya kupitisha mpaka kwenye moyo wake. Hiyo ndio atakikaniwa kutibiwa sasa hii.
Pesa ngapi? Pesa.
Pesa. Na pesa yake matibabu pamoja na sikisi na kukaa kule yote itakuwa ni 1,300,000. Shukran wa jazakallahu khair.